I thank God for today. I thank God for you. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambao Mungu wangu ametupatia siku ya leo tukaweze kuiona. Namshukuru kwa sababu yeye ni Mungu. Katikati ya miungu yeye ni Mungu. Katikati ya viumbe vyote ambavyo aliumba zote zinamtukuza. Siku ya leo namshukuru kwa sababu ya wema wake, fadhili zake ambazo zinaishi milele na milele. Washa tukaweze kuomba na kujipeana mbele ya Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi ya leo, siku ya leo Baba yangu, nikikushukuru kwa sababu ya neema zako. Ni asante Baba yangu kwa sababu ya neema ambazo zimetufikia. Ni asante Mungu wangu kwa sababu ya kutupatia siku ya ingine Baba tukaweze kuiona. Sishukulivi kawaida Mungu wangu, nasema ni asante. Ukapokea sifa na shukrani ya Jehova. Wewe ambaye uliweza kushinda kifo na mauti, na kualika Baba yangu ukaweze kuandamana pamoja nami, ukaweze kuandamana pamoja na wao Mungu wangu walio mahala hapa, ambao Mungu wangu wanatazama, ambao Mungu wangu wananiangalia. Jehova, ukaweze kuangaliana na wao. Jehova, nakushukuru kwa sababu ya hiyo nafsi, na kuinua kwa sababu ya hiyo roho ambayo Jehova iko mahala pale. Mungu wangu, naomba ukaweze kuijali siku ya leo. Washa Baba ukakutane na hoja zao Mungu wangu. Washa walio na kiu Mungu wangu ukawapatie maji, walio hawana mkate Mungu wangu ukawapatie mkate, katika jina la Yesu Kristo. Na kuinulia nafsi zao Mungu wangu. Najua kuna wao Baba yangu ni wagonjwa, washa wakaweza kupokea uponyaji katika jina la Yesu, ambao Mungu wangu wameshikwa na wametekwa nyara na ule mwovu shetani, na ufungulisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndoa yako imesambaratika kila siku, naongea kukuponya na hata ndoa ikuwe na raha katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana katika Biblia inaniambia, maandiko ya Mungu inaniambia ya kwamba katika waraka wa Mathayo 10 mstari wa 8 tumepatiwa nguvu na mamlaka na uweza wa kukemea mapepo, wa kupoza walio wagonjwa, na hata kufukuza na hata kuponya walio wagonjwa. Na sasa Mungu wangu, naomba Baba yangu, katika maandiko yako inasema hakuna ugonjwa uwezi ponya, hakuna Baba uwezi rejesha, ukarejesha hawa Baba yangu ambao Mungu wangu wanakuhitaji siku ya leo. Baba yangu, naombea Jehova ukaweze kuandamana na wao. Baba yangu ni huyu ako na ugonjwa wa kansa, Baba naongea uponyaji. Huyu ndiye ako na ugonjwa wa diabetes, naongea uponyaji katika jina la Yesu. Yeye ambaye amelazwa hospitali, naongea Baba yangu akaweze kuondoka na kuanguka mahala hapa. Baba yangu, naongea uponyaji, naongea uponyaji katika hewa, katika uponyaji, naongea uponyaji katika anga, katika jina la Yesu Kristo. Na ambaye Baba yangu amefukuzwa na mapepo, amepapagawa na mapepo, naongea akaweze kuashiriwa saa hii na ni katika jina la Yesu Kristo. Mbingu ikashuke mahala hapa, ikashuke Baba, ikandamane na wao ambao Mungu wangu hajapata Baba kitu ya kukula, ambaye hajapata school fees, Baba yangu kaweza kumuonekania, ambaye Jehova anakuhitaji kwa hoja zote, Baba yangu kamuonekanie. Na inua Baba viongozi wa nchi, Baba yangu kaweze kuonekania, wakiongoza nchi, wakaiongoza Baba kwa hekima yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, na kuinua na kushukuru kwa sababu ya neema zako, na kuinua Baba yangu kwa sababu ya ukuu wako. Jina lako Baba yangu linaniambia ya kwamba wewe ni Jehova, wewe hujawahi shindwa na kitu, haujawahi shindwa na jambo lolote. Wewe ni Alkiba, wewe ni Jehova Shama, na kuita jioni ya leo, wewe ni Jehova ambaye unatuonanga siku ya leo, na kuita Jehova Shama kwa wale ambao wanahitaji Baba yangu amani, na kuita Jehova Sabaoth ambao Mungu wangu anataka to become your host. Jehova Shama, Jehova la wale ambao Mungu wangu wanataka ukawe walinzi wao, na kuita Jehova Abba Father, Alpha na Omega, Jehova Elohim. Oh, wale Mungu wangu wanataka wakapate Mungu wangu kaweze kuwa provide siku ya leo.
Ushuhuda Baba katika vinywa vyao, wakifanya ushuhuda Baba yangu, ukaonekanie na ukawapiganie. Vita zote sio zetu, ni zako Kristo. Tenda na ukaweze kuturehemu siku ya leo. Na inua nafsi yoyote ambayo Mungu wangu itakupokea siku ya leo. Naongea Baba yangu kaweze kuichukua na Baba yangu kaweze kuiponya, kwa maana maandiko yako inasema ya kwamba katika Warumi 10 mstari wa 9 ya kwamba ni kukiri na kinywa na hata kuamini Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, ndipo sababu tutaokoka. Ile nafsi inataka kuokoka siku ya leo, na iongelesha Baba ushike na ukuta wa Roho Mtakatifu, na hata Baba damu ya Yesu ikaweze kuandamana na wao katika jina la Yesu Kristo, ambaye Mungu wangu amepigwa vita zote. Baba yangu na kuita ukaweze kupigania. Jehova, wewe ndio unaweza pigana, kwa maana kuna nguvu za waganga za washauri zitaweza shindana na nguvu zako. Ulionyeshana ya kwamba ni Mungu wakati wa Elia, ulionyeshana ya kwamba ni wewe ni Mungu wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na kuita siku ya leo ukatamane Baba yangu na nguvu zako zikaisike mahala hapa. Wakati wa Danieli ulionyeshana ya kwamba wewe ndiye Mungu. Wakati Jehova wa Musa ulionyeshana ya kwamba wewe ndiye Mungu. Oh my God, I invite you to the souls. I invite you to the whole world. I invite you to every corner of this world in the mighty name of Jesus. Nikiongea Baba kufunguliwa kwa wale waliofungwa, nikiongea Baba kupata Baba wakaweze kutoka kuzimu, roho ambazo ziko kuzimu na zing'oa mahala pale na zirejeshwe kwa uwepo wako na kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako za msalaba, nguvu zako za damu ndio nanena Baba siku ya leo, ukaweze kuandamana Baba na maisha ya hawa, uweze kuandamana na maisha ya hawa wapendwa ambao Mungu wangu anataka kuonekaniwa, ukaonekanie Jehova, ambaye Jehova alisikisiwa Baba akawekwa katika jela. Baba yangu, wewe ni Mungu wa haki, ukaweze Baba kusimama Baba na umpatie haki yake katika jina la Yesu Kristo, ambao Mungu wangu wamegeuza maisha yao wakiwa jela Baba yangu, na wamekiri Yesu ni Bwana. Baba yangu, katafuta njia utoke mahala pale katika mahospitali Baba yangu, kaweza kuponya wengi. Mungu wangu, magonjwa ingine watu wanasema ya kwamba hawatapona, Baba yangu nasema wakapone katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, nakuinua siku ya leo, nakuinua kwa sababu wewe ni mweza, nakuinua kwa sababu wewe hakuna jambo gumu. Baba yote Baba waweza kupitia Roho wako Mtakatifu. Jehovah El Shaddai, Jehovah Elohim, Elohim, oh my God, El Bwana. Jehova, wewe ni Mungu ambaye hauwezi toshanisha utukufu wako na mwanadamu yeyote, na unasema ya kwamba mbingu uliumba kwa jina lako, kila kona katika hii mbingu, katika dunia na mbingu Baba uliumba katika uwezo wako. Na kuita Baba yangu ambaye umeumba hii ardhi, umeumba mito, umeumba milima, umeumba bahari kubwa na ndogo, ya kwamba Baba yangu umeumba kila kitu. Baba yangu kaweza kuandamana kwa nguvu zako na uwezo wako. Ni jambo gani lililo gumu kwako? Ni jambo gani lililo gumu? Wayaweza yote, kwa sababu katika neno lako uliziumba zote, na tena ukaumba mwanadamu ambaye Mungu wangu unatarajia awe anakuabudu kila siku. Naomba Baba yangu ukaweze kuokoa, okoa mwanadamu siku ya leo, okoa mwanadamu siku ya leo. Nafsi ambazo Baba zimefungwa na zimetekwa nyara na ule mwovu, zikaokoke siku ya leo Baba, naongea wokovu ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wako na rehema zako zikatoshe. Baba yangu, kaandamane na maisha hawa. Baba yangu, kaandamane na haya maisha. Baba yangu, amba Mungu wangu ni viwete, naongea Jehova kwa wakaweze kujitembeza, ambao ni kiziwi wakasikie, ambao Baba ni vipofu wakaweze kutazama, kwa maana katika jina la Yesu Kristo yote yatawezekana. Haleluya! Mambo ambayo imekufa katika maisha ya huyu mtu huyu ndugu dada, naomba Baba ikafufuke katika jina la Yesu. Ee Mwokozi uliye juu mbinguni, tenda kwa utukufu wa mwanao, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu naomba Hata kushukuru. Mungu ni mzuri na akaweze kuwatenda wema na hata kuwajali, awabariki na neema zake.